Mpenzi mtazamaji bwana, tumekutana bwana Heavyweight. Heavyweight anakuwaga maneno mawili matatu hivi, ila comment jamaa kwake zinakuwaga nyingi sana. Wengine waga wanamponda na kuna wengine ambao wanamsifia. Brother, mambo vipi?
Kwema ndugu yangu, mambo anasemaje?
Uko poa kabisa.
Niko njema kabisa.
Kwa nini jina la Heavyweight?
Unajua hili jina nilitunukiwa ni kutokana na vile vitu ambavyo nimekuwa nikiviweka vina uzito wa juu, kwa sababu maana yake ni uzito wa juu. Heavyweight ni kitu chenye uzito wa juu. Kwa hiyo hili jina nililitunukiwa kwa sababu ya vitu vyangu vyenye uzito wa juu.
Vitu vyenye uzito wa juu.
Yeah, vitu vyenye uzito wa juu.
Tuzungumzie leo hii dabi ya Mzizima. Kwako imekaaje? Hem, tuambie kwanza.
Of course ukishazungumzia dabi, dabi tafsiri yake ni mechi ambayo ina upinzani mkubwa. Kuna rivalry tunaita. Kuna undava fulani ambao unatokea, na mimi lazima niwe mkweli, Simba Sports Club wanaenda kucheza na mpinzani mgumu kuliko akicheza na Yanga. Na mara nyingi mi huwa nikizungumza watu ni kama wanakuwa kama wanahisi nina viajenda, lakini kiuhalisia naongea, lakini ninakuwa na fakti zangu ambazo zinanibeba kuonyesha kwamba hichi kitu ninachokiongea kimenyooka na kiko correct. Ukiniuliza kwa nini nasema mechi ya Simba na Azam upinzani unakuwa mkubwa zaidi na mechi inakuwa ngumu zaidi kwa Simba kuliko anavyocheza na Yanga, ni kwa sababu Azam FC ina viashiria vya kuonyesha inakuja kumpa Simba mechi ngumu. Nitakupa mfano. Unajua Simba ndio timu ambayo inamiliki mpira kwa wastani mkubwa zaidi kwenye ligi, si ndivyo? Tafsiri yake anaenda kucheza na mpinzani ambaye ana sura mbili. Ana uwezo wa kucheza kama anamiliki mchezo, lakini amekuwa akimiliki mchezo kwa asilimia kubwa, wastani wake wa kupata ushindi umekuwa mdogo. Si umeelewa? Mechi ambayo Azam FC wamemiliki mpira kwa kiwango kikubwa zaidi msimu huu ni mchezo dhidi ya Pamba FC ambao walimiliki mpira kwa zaidi ya asilimia 78, lakini walishindwa kupata ushindi.
Walifungwa
Walifungwa, no, mechi ya kwanza walitoa sare ya bila bila, mechi ya pili wakafungwa. Sasa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba akicheza katika mchezo ambao msimu huu Azam FC wamemiliki mpira kwa wastani mdogo zaidi ni dhidi ya Dodoma Jiji away, lakini wameshinda 3-1. Kwa mantiki hiyo anaenda kucheza na timu ambayo inamiliki mpira kwa asilimia kubwa, ana uwezo wa kukaa nyuma na kutumia ule ubora wake wa kuadhibu kwenye mipira ya transition ile na kuweza kupata ushindi, na ndio maana nikasema anakutana na mchezo mgumu kuliko anavyoenda kucheza na Yanga, na hili nafikiri watu watakuja kuliona.
kwa asilimia kubwa,
Sisemi Simba ashindi au Azam anashinda au vyovyote, sitabiri matokeo. Nazungumzia ukubwa wa mchezo, sio, unanielewa, pamoja na ugumu ambao Simba wanaenda kukutana nao kwenye huu mchezo.
lakini kwa mchezo wa leo ni Simba kwake ni wa muhimu sana, anahitaji ushindi wala hahitaji draw.
Yeah, of course huu mchezo ni mchezo ambao kwanza matokeo yote ambayo atayapata Simba yanaenda kuaffect moja kwa moja msimamo wa ligi, si unanielewa? Kwa sababu akitoa sare au akifungwa, tafsiri yake ni kwamba mpinzani wake ataendelea kubaki juu kwa zaidi na zaidi, lakini akishinda, tafsiri yake ni kwamba ana kibarua cha kuweza kushinda kiporo chake na kukaa juu, si ndio maana yake? Kwa hiyo ni mchezo ambao umekuja wakati ambao kila timu haina comfortability yoyote, yani kwamba yoyote atakaye nini yani lakini zaidi zaidi kwa upande wa Simba kwa sababu yeye amepishana alama, kama akienda michezo sawa na akashinda mchezo wake inakuwa tofauti na of course Simba atakuwa juu kwa tofauti ya alama moja.
Yoyote yule
Kwa hiyo huu mchezo unakuja kuaffect moja kwa moja, na siku zote mimi nasema Azam FC anakuwaga wakili au jaji. Unajua kazi ya wakili au jaji?
kuamua.
Yaani yeye anaamua kwamba nani awe bingwa, ndio kazi ya Azam FC. Yaani kazi yake ni kuamua nani awe bingwa.
Kwa sababu yeye hataki ubingwa yeye.
Ubingwa anautaka, lakini ikitokea msimu ambao Simba anachukua ubingwa, utagundua Yanga kuna vipointi aliangusha kwa Azam FC. Na ndio maana hata msimu 2022 23 utaona Azam aliweza kuondoka na pointi 4 za mnyama ambazo kama Simba angezichukua tafsiri yake angekuwa na alama 78 ambazo zingeweza kutosha kumpa ubingwa, kwa sababu goal difference zilikuwa zinalingana na Yanga. Kwa hiyo huyu jamani kama wakili, sio, unaelewa, anaamua nini kifanyike kwenye michezo hii ya ubingwa. Kwa hiyo kama ikitokea Simba amepoteza alama, hii ni ishara mbaya, sisi tunaita ishara mbaya. Hii ni ishara mbaya kuelekea kwenye hizi mbio za ubingwa. Ndio haraka haraka mimi nachokiona.
Kwa Azam FC yeye ndo anaamua maamuzi, nani ambaye anaenda kuchukua kombe.
Huyo ni kama jaji mkuu, umeelewa kwamba pa wewe pumzika, pa wewe twende, si unaelewa? Kwa hata mambo ya Simba, huyu tawi sio kweli. Huyu amekuwa akiwanyong'onyesha sana timu yoyote ambayo inataka ubingwa, afu msimu huu haina viashiria vya kuchukua, yeye amekuwa mtu wa kwanza kuwapunguza kasi. Kwa hiyo ndio maana nikasema huu mchezo utaamuliwa, lakini ni mchezo mzuri na ina wachezaji na kila timu ina wachezaji wazuri.
Sawa, tukija hapo, lakini bado kwa na lawama za marefa sana. Marefa wanapata sana lawama. Wanapata sana lawama mpaka wengine wanakuambia wewe tunaenda kucheza na refa, kucheza na Simba na Yanga, ndio kucheza na marefa. Hii kwako imekaaje?
Unajua mimi sio muumini sana wa kulaumu marefarees kwa sababu siku zote naaminigi aliojiandaa vizuri na mwenye timu nzuri ana possibility kubwa ya kubebwa.
Sababu huoni kinachoendelea.
Na ndio maana ukifuatilia misimu mingi ambayo Simba anachukua ubingwa au Yanga anachukua ubingwa, utagundua hiyo timu ilikuwa bora msimu husika, lakini pamoja na ubora still bado kuna malalamiko ya marefarees yatakuwepo. Kwa hiyo marefarees sawa wanakosea, lakini ukiwa na timu nzuri, kwa sababu mimi nakwambia kitu kimoja, timu yako ikibebwa, kama una timu mbovu ikashindwa kupata ushindi na refa akakubeba, tafsiri yake ni kwamba wewe bado utaona refa hajakubeba. Mfano refa anaweza akakupa penalty ukakosa, alafu mchezo husika ukafungwa. Mfano nafikiri dhidi ya Tabora United Yanga alipewa penalty wakakosa, alafu baadaye wakaja wakajikuta wamefungwa mabao ya kutosha na kujikuta wameangusha alama. Kwa haraka haraka mtu anaweza asiongelee ile discussion ya penalty kama ni halali au sio halali au kuna matokeo ambayo yali nini, umeelewa? Kama angeshinda, lakini kama hajafungwa ataonekana amenyong'onyeshwa, si umeelewa? Kwa hiyo hata muda mwingine refa akikupa favor ukiitumia, kama una timu nzuri, ukiitumia ile favor itakusaidia, lakini matokeo yake kama timu yako bado si nzuri, si imara sana, refa atakusaidia kwa asilimia ndogo sana, lakini asilimia kubwa timu yako inatakiwa ijipambanie.
Kwa tuachane na beza kulalamikia marefa.
Mimi kwa upande wangu huwa sizipendi. Kuna zile ambazo unalalamika, yani unaona kabisa huu mchezo refa amezidi, si unanielewa? Yani unakuta matokeo zaidi, yani matukio zaidi ya 5, 6, 7 yote ameamua sivyo ndivyo, hapo utalalamika. Sasa unakuta mtu analalamika refa akachezesha 78% vizuri, hizi asilimia kadhaa unakuta ndo labda hajatenda haki kutokana labda na ndo tunaita wenyewe, kuna kauli wanatumia makosa ya kibinadamu. Mtu analalamika nakwambia, utasema hizi 78% zote kakosea. So sasa hii inakuwa sio nzuri. Mimi nachoamini mwenye timu nzuri alojiandaa vizuri atashinda, na siku zote msimamo wa ligi unaenda kulingana na timu yako ilivyo. Yaani huwezi ukamkuta Azam yuko nafasi ya 10, si unanielewa? Yaani Azam huwezi ukamkuta nafasi ya 10, utamkuta nafasi ya 3, ya 2, kwa sababu uwekezaji wake na ubora wa kikosi chake unamfanya awepo pale, Na yeye ndo jaji anayeamua nani awe bingwa kwenye msimu wowote.
Na yeye ndo anayeamua nani anakuwa bingwa. Bwana, haya ni maoni ya Heavyweight bwana, anasema Azam FC kazi yake ni kuamua. Maana Simba akipoteza leo, maana ameamua Yanga awe bingwa. Yaani Azam ndo anafanya, akishinda leo Simba maana ameamua Simba awe bingwa. Heavyweight, mimi nikuache twende uwanjani tukaangalie mpira, lakini ningeomba kidogo wewe nibashirie tu kwamba nani anashinda. Nisema tu nani ambaye anashinda. Wewe ongea tu nani ambaye anashinda.
Eh bana, hapana. Hii kazi sio ya kwangu ndugu yangu. Mimi nimekupa tu picha ya mchezo utakavyokuwa, lakini ukinipa kazi ya kubashiri utanigombanisha. Acha iwe hivyo, hii ni dabi. Acha iwe hivyo.
Tuache iwe hivyo.
Acha iwe hivyo.
Haya bwana, asante sana.
Nashukuru.
Haya, poa poa.
Poa.